Nokulia hii. Haya. Ngojeni msikie miscarriage in the next few 3 weeks, 4 weeks miscarriage. Ngojeni msikie ati yo mimba imetoka. Ngojeni msikie mimba ikitoka hivi karibuni. Ngojeni msikie mimba nyinyi. You know, Si kuombea vibaya, ni script. Ni script, ni guy oi. Lakini TikTok mdai niamini siku gani guys? Ai. Haya, wacha niwaulize. Wacha niwaulize. Okay? Wacha niwaulize. Nataka kuwauliza maswali very few questions, okay? Si kwa ubaya. Sio kwa ubaya. Awino, how are you? Unajua guys, mimi we are just naweza tu tuongee tu kweli because sasa ni time ya kuongea kweli. Mali mali tukuchangie. Oh, mimi kama kuna pesa. So, swali tu, sawa? Ita huyu mali mali, hapana, hatuwezi muita. Nitamuita hiyo next time. Wangapi wamelala na soga yake dada bila
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Samira alimblock? Sawa. What udhisha? Umejua unablokiwa after kufiri hata mkundu, labda hata alidinywa mpaka mkundu. Sawa sawa. He booked a return ticket, akamiss flight. He booked a return ticket very well. Sawa sawa. Akamiss flight. Walienda kulewa, wakakulana labda, akaamuka kama soko yake dada amechelewa. Akamiss flight. So ile issue kwa hapa ni flight most likely either utop up or was afresh depending on the flight charter. Wale wamepanda ndege kama sisi tunajua ukimiss flight you either top up or you do what? You start afresh. Sawa sawa. Haya, issue imetokea sasa. Sasa zile pesa alikuwa anatoa, ile pesa alikuwa anatoa haiko. Ndio maana ule msichana alikuja live jana akimtusi. Okay? Alikuwa okay, wale wamepanda ndege wanasema you pay afresh. Thank you so much. You pay afresh. So that is the issue in the house. So right now hawapelekwi dinner, hawaendi klabu, hawakuli nyama choma. Ndio maana Paris alikuja live akaanza kulia ati kwa kina Samir baba yake amekufa. Aya, nilikuwa nimesema wiki uliopita kwamba atukanaye mzazi wa wengine hata mzazi wake atatukanwa. Nilisema hivyo last week. Mnakumbuka hiyo Kiswahili yangu? That atukanaye mzazi wa wengine hata mzaziwe hutukanwa. Jana tumepata ujumbe kwamba kumbe hata wazazi wa huyu jamaa hakuna venye wako. Tulipata kumbe mzazi wamekonda. Tulipata kujua kwamba wazazi wamekonda ni kuisha wameisha. Ati mzazi anaomba mpaka mattress ya 4,000 ya kulala. Hatukuwa tunajua hizi. Umejua kuna, wacha niseme Kiswahili kingine, kuna yale utarajii kwa matajiri. I repeat. Kuna yale hutarajii kwa matajiri. In other words, okay? You don't expect a rich person to eat rubbish. Sawa?
Ni kama venye Tanzania naona kama kula mayai na sukuma ni big deal.
Yeah. Lakini tulipata kwamba pale kumbe soko yake dada mzazi amekonda ni kukufa akufe. Huh? Ni kukufa akufe. So hatukuwa tunatarajia. Lakini Sabrina aliwahi guza hapo. Aliwahi guza akasema kwao hakukaliki. Mimi nikashindwa. Mnakumbuka hiyo siku? Sabrina aliwahi kusema kwamba kwao hakukaliki. Mimi nikashindwa kwao hakukaliki. Ndio kusema nini?
Sister Samira kwa hapo utapanda. Ati kwao kukali. Si hatukuwa tumeelewa kwao kukaliki aje. Sawa sawa. Kwa hivyo hapo najua ni nini. Haya. Jana katika pilika pilika za kusikia udaku nikasikia Captain Samir akisema Jalango the current MP alijihusisha na kitendo cha ubakaji. That is a very serious allegation. That is a very serious allegation. That is a very serious allegation. That one inaweza kupeleka shimo la tewa.
Unaona nilisikia kidogo.
Niliona, nilisikia akiongea. Yet hana proof. Umejua hizi chai zingine ndio zinaweza serve na proof. Hawa politicians wanaweza kupoteza. Kwani River Yala ni akina nani wanapatikanangwa? Hizi bodi za River Yala, sijui River Nzoia zimeokotwa ni akina nani? He cannot be arrested. Wanapotea na yeye arrested kitu gani? Arrested ni nani atasimama na yeye kwa court? Wanapotea na siku hizi hitmen wako available. Mtu anakuja tu pap hauko 50,000 peke yake na umeenda. Okay? So kuna statements zingine you don't just talk about them. Sawa sawa. Sawa Samir, najua akili yako imejaa nini? Imejaa nini ya Kisii. Babe, ile a mixture of ndizi inaitwa nini?
Nini ya?
Ile a mixture of ndizi wa Kisii wanakulanga matoke ya. Akili yake imejaa matoke.
Sure.
Okay? Akili yake imejaa matoke. And I want to, nataka tu Samir nitambe. Tago tu Jalango, wacha niseme kwa Kijaluo. Tago tu Jalango direct. Sani tauri mna video. Nataka nitambe. In fact, I want to do anything. Mondo yana. Hata simpigi. Donga ati mbana nini wapeg delicacy tayudo Jalango kacha. Wacha niseme kwa Kijaluo. I swear, nataka nichambe. Nimuonyeshe sasa, nimuonyeshe venye kuna kinaweza mramba. Eh? Nataka sasa Samia nichambe. Hakuji maja me intie. Heavy J. Sawa. Wacha nipandishe Sister Samir kwanza kabla niendelee. Sister Samir anaitwa nani? She's called who? Anaitwa nani? Sister Samir anaitwa Paris kwa ile Paris kuja kwa guest. Sister Samir anaitwa nani bana? Tuma guest kama ni Sister Samir. Tuma guest. Mimi ni mama ya Samir. Wewe hujakonda. Nasikia mama ya Samir amekonda. Nasikia mama ya Samir amekonda. Wewe si mama yake.
Sasa hii imekuwa ni nani? Jackie alikuwa anasema Paris kwa Wahaya.
Up hivi je, wewe wacheni kucheza na Jalango my friend. Don't joke with the MPs here. That is a member of parliament, okay? Yeah. Sio TikToker. Sio Samir. That is a member of parliament. Sio Samir. Collo mimba ya Cindy atulieni, tutafika hapo. Tulieni, mambo ni mengi. Pole pole, step by step. Si Samir ako hapa. Mimi ndio Samir. Wewe umbwa wewe. Watapatikana Ruiru. Wewe tulia tu. Guys, you don't joke around with the, you don't joke, sio huyo sawa. Wewe ndio Sister Samir?
Mm-mm.
Wewe ni nani? Umbwa ende ufanye facial. Sura imekauka kama ya mali safi. Sister Samira kwa wapi? Naona watu wangu wa US wako in the house. Suzy yako pale US, Betty yako hapa. Watu wangu wa US wako hapa, Julia yako hapa, watu wa Imana. Nasoma watu wa US peke yake, watu wa Kayole kaeni kidogo kando kidogo.
Naona pale serikali kwa pale US, watu wa US wako in the house. Ubaya hakuna kitu wanaisaidia nayo. Watu wa US wamelandi na the area. Naona Samira kwa round hapa. Watu wa US wamejaajaa hapa. Karibu sana, karibu sana. Haya. Tuko Rono ako hapa. Karibu sana, karibu sana. Tuko ndani, sawa. Nirudi sasa kwa kitu kingine very interesting. Mimi umejua I mind other people's lives for a living. Naitwa Collins Omondi, niko Kayole Nyamavila. I mind other people's life for a living. Nikipima makojoo yenye hujui kwenye imetoka, itoke niko na mimba, bado naamini ni yangu. Na ujiona tumbo kaa imefura. Makule yeye. Nikipima makojoo yenye hujui kwenye imetoka, kama naweza pandisha mali mali from ground floor mpaka 7th floor, kuomba makojoo ndio inaweza nishinda. Nauliza tu, tu nini? Tuongee tu kweli. Ngojeni kidogo nikojoe, naenda pale na kikombe na mwaga maji trrr kwa choo, usikie ndio nakojoa. Na hata ni swali. Ni swali. Mi nitaka kukori Omondi wa maswali. Ni swali. Ni swali guys. Ni swali. Sioni majibu kwa my section kwani? Nokule yeye. Haya. Ngojeni msikie miscarriage in the next few 3 weeks, 4 weeks miscarriage. Ngojeni msikie ati yo mimba imetoka. Ngojeni msikie mimba ikitoka hivi karibuni. Ngojeni msikie mimba nyinyi. You know,
Mimi natakiwa nikule na wao.
Si kuombea vibaya, ni script. Ni script, ni guy oi. Lakini TikTok mdai niamini siku gani guys? Ai. Haya, wacha niwaulize. Wacha niwaulize. Okay? Wacha niwaulize. Nataka kuwauliza maswali, very few questions, okay? Si kwa ubaya. Sio kwa ubaya. Awino, how are you? Unajua guys, mimi we are just naweza tu tuongee tu kweli because ni time ya kuongea kweli. Mali mali tukuchangie. Oh, mimi kama kuna pesa. So, swali tu, sawa. Ita huyu mali mali, hapana, hatuwezi muita. Nitamuita hiyo next time. Wangapi wamelala na soga yake dada bila kutumia ile kitu ya kukinga mimba, including three of my friends. Tuongee tu kweli. Pole pole sasa tuanalyze kitu pole pole. Wangapi wamelala na soga yake dada bila kutumia hiyo kitu? Hawako wanamwaga? Hawako wanamwaga? Ama sasa ile kitu ya mkono ime expire. Ile kitu ya mkono ndio ime expire leo. Kama mimi soga yake dada aliniambia kuna sindano ya miaka 10. Kama soga yake dada aliniambia kuna sindano ya miaka 10. Kwani miaka 10 imeisha hivyo haraka? Ile siku nikiwa kwa, unajua mimi ni DCI, nikiwa kwenye Kwarjaniko, Big Daddy alinipigia video, nikamuuliza, wewe si utasika mimba ya watu wa US jamani? Akaniambia, hey, mimi niko na mimba ya niko na sindano ya miaka 10. Kwenye Kwarjaniko. Sasa swali yangu ni je, I don't know guys, mimi naongeanga vitu zenye watu hawataki kusikia. Sawa sawa. Aya. Tulieni. Swali lingine tu tena, sawa? Swali lingine tu.
Guys, mnajua. Okay, mimi nauliza swali, mnajua venye Cindy anadharau King Master. Of all the men, Cindy anaweza tumia King Master kupata mtoto? Tuongee as in tu tuongee in a humble way, okay? In a humble way. In a humble way. In a humble way. Hata mwendo wazimu anaangalianga na zana nani? Tuongee, mimi ni uzuri naitwa Collins Omori, ni kwenye Mavila Kayole sina maisha. Lakini tuongee na humble way. Hakuna kinanibamba kama mimba ugro. Hakuna kinanibamba kama hiyo. Na hii live mtakuja tu kwa hii live yangu kuniambia, "Hey, Collo. Yenyewe tumekuaminia." Hapa tu. Si mimba huwa ina grow. Sita nyinyi mnajua mimba grows. Mimba haifichwi. Mimba si ati yo, mimba ifichangwi. Mimba ina grow. Paris kwa kweli, mbona Paris amejua ni live. Mimba huwa ina grow. Sawa. So bora tu muweke pesa zenyu kando, musave ya nini? Musave ya soga yake dada ku sijui tumbo inauma, sijui apumui. Sijui sawa sawa ya. So mimba ina grow. So tulieni. Hapa Paris. Paris hawezi panda hapa. Paris, hebu panda hapa, nimekuona hapa. Usijifanye hujakuwa. Sawa. Haya, Kulumi ndio Sister Samira. Haya, kuja. Kuja. Na ukue ujue wewe ni Sister Samira. Wacha nipate wewe Sister Samira. Utastuka. Haya, panda, panda haraka haraka Sister Samira. Kulumi naitwa Frida, niko Gulf. Okay. Hata King Master alikuwa Gulf. Panda juu. Panda juu. Mimba ya Cindy nataka 3 bedroom. Iko sawa, iko sawa, iko sawa. Kuna mtu amenishinda, ametusi hapa. Kuja mama. Hey, hey, hey. Kuja na lines za 30 bob kwa kichwa. Kuja mama. Kuja nikulipie salon. Panda bana. Oh, ndio huyo hapa. Kolo ile na chai. Ah, pole pole nachukua break. Kolo ajusa wenzako amelala, sawa. Hi, wait Sister Samir. Sema. Sema. Hii magoti imekauka ya kama ya mchawi. Kwa nini hiyo magoti? Ona hiyo magoti guys. Ona at somebody's pillar of strength. Ona magoti yake. Ona magoti.
Nitamshikilia sana.
Ona magoti.
Shikilia sana.
Magoti imepiga style ya umbwa mpaka ikaboot, kuboot ni ile kukua na nini? Yaani friction. Okay, you understand friction? Imeboot. Magoti inakaa ya nini? Nini? Ya ngamia. It is rough, yeah. Hi is me. Nini viatu huyu amevaa guys? Hata kama ni kusota. Ona hizi viatu. Hata kama ni shida ndio inaua mtu. Hizi nini? Ha? Hata kama ni shida sasa unateseka. Hizi nini? Ah. Wewe hata shika hapa basi, suka hapa. Ende ukanunue viatu ya maana. Wewe unaweka sandals kwa profile. Ha? Unaweka sandals kwa profile. Hawa ni kina nani wamepanda hapa? Hi Fancy na Siro. Hawa.
Hi.
Mwachane na brother yangu, mnamsema sana.
Okay, we unaitwa nini by the way?
Eh, mi naitwa Nyaboke lakini nimejiita Shiro.
No, we ni Nyaboke.
Eh,
Fungua kamera Nyaboke.
mnyonge na sura yangu au?
Fungua ninyonge na sura yako Nyaboke.
Ah, sura yangu ni ngumu.
Nyaboke, unajua takataka? Unajua takataka?
Eh, namjua ni wewe.
No, tofauti yako na takataka ni ati takataka inawekwa nje, wewe unakaa ndani. Hi Fancy. Hey, lakini Fancy, hey. Hi Fancy, unmute. Fancy. Fancy.
Hi.
Hi.
Yes.
Sema wewe ni sister ya nani? Samir. Kwani ulilinywa bure usiku? Hiyo sauti inakaa aje? Mtu anakaa ni kama amedinywa na nini? Kolumi ndio sister yake, sawa kuja. Binga hii naye ni Anyango, huyu hawezi kuwa sister yake. Wewe Anyango. Hi Diana. Diana. Hizi makucha zilipakwa bure? Ha? Hizi makucha zilipakwa bure ama ulilipa? Hai. Hizi ni kama wewe hata hakulipa hizi makucha. Suka, rudi ufanyiwe. Anyango sema.
Mambo.
Nashukuru. Sema.
Nyiewna mogo.
Mimi siye Kijaluo. Ongea Kizungu. Ongea Kizungu.
Kolo buy me mogo. Buy me mogo please.
Mogo ni nini? Mogo ni nini?
Buy me flour.
Oh, flower. Okay. Are you a bee? Wewe ni nyuki?
Hapana.
Ah.
Mimi ni binadamu.
Ona venye umeweka mdomo. Ng'ombe kama umbwa yenye iko na joto. Na tibai mi flower. Peter Kioi. Peter Kioi nimeona ulitumiwa 4,000. Ama nimeona pahali ati ulitumiwa 4,000. Maajabu.
Unasemaje Collo?
Nimeona sijui wewe ndio ulitumiwa 4,000 ile 4,000 nani alitumiwa?
4,000 ya kufanya nini?
Nimeona rekodi nyingine sijui 4,000. We guys, compensation ile 4,000 nani alitumia nani? Kama si Peter alitumiwa.
Hebu sema namba yako ya WhatsApp.
Ni moja tu hiyo yenye kunayo.
Sema.
075756 7938. Bas. Chai full dose. Chai full dose.
Peter na Collo simpeleke
Chai full dose. Masaa ndio hii. Ngoja uone WhatsApp. Hapo niko sure sikosi mtu ananyongeza. Sikosi uchi mwa mtu.
Babe,
Niko sure, niko vitu sure siwezi kosa hapo.
wewe anasema Peter na Collo simpeleke out tukiwa na Kate.
Tutawapeleka out. Tutawapeleka Hideout Riviera. Kuna ingine iko pale along Kangundo Road. Inaitwa Hideout Riviera. Sawa, wacha ni check WhatsApp. Tushikilie hapo, shikilie hapo. Tap tap.
Ah. Peter ako wapi? I'm tap tap guys. Ukiona host anaanga mtap tap. Peter umetuma? Mtu anatusi Peter, unajua Peter ni moderator hapa. Mtusi kujua yeye ni moderator. Mtusi tu lakini jua yeye ni moderator. Hatutakula block.
Wewe mwenye ananitusi anitusi, hata sina time ya kumblock. Collo, nimekutumia my 3 month statement na nimekupatia password. Labda mimi ndio kipofu, sijui kuona 4,000 ilitumwa. Niangalilia hapo, ukipata kitu kama 4,000 imetumwa hapo ambaye haijatoka kwa, unajua jina ya my wife Catherine. Kama haijatoka kwa Catherine, ukipata kitu kama 4,000 ingine hapo niambie. Nataka tu, sitaki kuja kuanza kuropokwa alafu niambie mbona 4,000 hukuongelelea. Nimekutumia wewe na Githaiga na nimekupatia mpaka pin.
Eh, juu nimeona watu wakikucharaza tumetumiwa 4,000 ukakula.
4,000 hii ambayo inakuja kununulia naye mtu hudi hapa kwako. What is 4000 to me? Mimi sitaki story, sitaki kuanza kujigamba bana. Nimesema angalia, ndio nimekutumia. Ndio ile saa kichaa yangu itanipanda nisiambue na mtu. Nyamaza.
Haya. Collo naomba unga. Guys, tubaie watu unga leo. What's up? Mambo ni mengi, tulieni kidogo guys, tuko na moods mbaya sana, usituongeleshe.
Collo, unajua saa hii naenda almost 36 hours sijalala.
Mbona?
Nilisema nataka kukunywa pombe na nikule miraa.
Mbona? Mbona unafaa?
Na recharge
Kwani wewe ni Yesu?
Na recharge vizuri. I am good.
Unataka kutusi nani?
Hakuna mwenye kutusi mimi.
Conversation, acheni ujinga guys. Can we focus guys? Acheni ujinga. Amuri hatuko moods. Ni moto manze. Ni moto. Eh.
Poa sana kwa section. Si nimewasalimia jamani. Tunasherehekea, akaunti zangu zimerudi zote. Kuna huyu msichana anaitwa Joy 001. Wacha kunitext inbox yangu. Nilisema mnitext inbox mambo ya misaada baada ya 3 months. Na kuna wengine vichwa ngumu wa kutuma nudes kwa inbox. Wanawake wa Kenya washakuwa wazimu sasa.
Yaani Collo ni saa 6 mchana, unajua nilikuwa nafikiri ni 6 asubuhi.
Hey, kwani umelala aje late?
Kulala? Hebu uliza comment section nimelala saa ngapi?
Pretty human, how are you, mama? How are you doing? Comment section mambo ni mengi. Umeona venye moods imechange level, mambo ni mengi. Vile tunaona, vile tunaambiwa ni mengi guys. Things are so many, mambo ni mengi. Ni moto. Kama umetoka kwa video yangu yenye nimepost, andika hapa done. Alafu sasa usiende kunitusi huko. Mimi nasemaga vitu zenye hutaki kusema. Guys, comment ukijua Peter ni moderator hapa, sawa? Umbwa. Wewe ukishatukanwa shauri yako. Okay, so umesema hiyo 4000 inafaa itoke kwa nani?
Inafaa itoke kwa Paris.
Okay.
Chokora hiyo mpesa yote uangalie mahali Paris yoyote, hata kama ni Paris nani ashaintu Paris. Mimi tafuta. Na wamesema ni jana, kwa hivyo angalia kwa transactions za jana.
Wa ni moto. What is happening? Ah, usijali Gigi. Gigi, we are just okay. Yeah, we are preparing for the second coming of Jesus. Yeah.
We, Collo harakisha, niko nataka kwenda kufanya vitu zingine jamani. Nimekuwa nataka tu uhakikishie watu iko ama hakuna, juu nilitafuta nikakosa.
Sijaona. Sijaona.
Kwa hivyo nikisema wananiekelea nitakuwa nadanganya ama nitakuwa nasema ukweli.
Okay, labda nikikuuliza, allow me to up it human. Hiyo 4000 ulikuwa unatumiwa ya nini? Maybe niulize tu, siko baya, I'm sorry.
Mimi tumema start with Collo, mimi nimeuliza hii swali na sijajibiwa. Who is this Paris? Simjui.
No, maybe okay, maybe if I may ask, why were they sending you 4000?
For what reason? I don't know about 4,000, man. Mbona okay, M-Pesa yenye nimetumiwa, unataka kuniambia if ningetumia hiyo pesa hawange post ni yote? Kama wanaweza kupost yenye wanajitumia, hawawezi post yangu. Sasa Collo, what is Collo, is that my one month statement?
Yeah.
Soma hapo juu. Juu hiyo pesa hata nikipokea shilingi moja ikaangi kwa hiyo line. Soma money in money out, unaweza tu nyamaza hata bila kuambia. Because nashangaa if that is what I can transact a month, what is 4000? Unajua mtu ananishangaza sana. Unajua nikipata sawa, acha ninyamaze tu.
Ni moto maze, leo ni kumoto maze.
Unaona nimenyamaza tu, sawa tu. Hata kuna vitu zingine mnafaa mjiulize maswali. Who introduced Paris to Anabenta and the rest? It is Captain Samir. Who introduced Paris to Captain Samir? It is Captain Samir who know where she came from. Sasa mimi natokea wapi hapo my friends? Sikuli takataka, niko na bibi mrembo na niko sure ni mrembo 100%. Sijasema nyinyi wengine si warembo, lakini sisi sasa taka mke wangu a beautiful woman yeye niende nikachukue takataka bana. Mimi I am not that man. Ah, I have my dignity hata kama niko aje.
Ni moto. Nimerudi sasa.
If walitaka kufukuza msichana wa wenyewe wangemfukuza na njia tu ya kuambia tu uenda tu. Ah, bana. Collins naye nasikia ulifunguliwa chai, sijui wewe uliuza shamba ukanunua gari. Sikiza, sikiza Collins nikwambie. Very simple and summarized answer. Use your asset kujinufaisha. Kama hujauza ya mtu isisumbue mtu. Period. Waambie hata ni makende uliuza.
Oi. Peter Kioi, as far as I am concerned, all my title deeds are intact. Okay? As far as I am concerned, all my title deeds are intact. Umejua
Wacha kujielezea sana.
akuonaye wivu, akuambii niko na wivu. There are people saying congratulations is heavy in their mouths. Unanielewa? Just saying congratulations is a big word in their mouth. They can use anything for anything. As far as I am concerned, all certificates ziko available. Hakuna pahali mimi ni Mkikuyu my friend. Mimi niuze shamba ninunue gari. Kwani nimekuwa mjinga ina gari wa mwisho? Ha?
Collo unajielezea sana. Gari ni yako, shamba ni yako. Tulia.
Thank you.
Be simple.
Guys, nataka kununua V8.
Uuze nini hata kama ni sufuria uliuza, hata kama ni mtoto wako, ni yako. Bora inaitanishwa na wewe. Period. Ala. I don't know why you people explain to yourself too much.
Ah, unajua watu wanaonanga wivu. Sisi ni wale walikuwa wamesahaulika. Sisi ni wenye walikuwa wameonekana ni kama tuna mbele wala nyuma hata katikati. But all of a sudden we are rising. Unaona, sisi ni watu walikuwa wamedharauliwa. So yeah, bado bodi kabisa.
We, hello. Afadhali wewe uliuza shamba ukanunua cash. Kuna wenye wanalipa loan na wataachwa wakose kulipa. Tutazinunua second hand huku nje. Wale wanaongea 4,000. Tutanunua zikiauctioniwa. Mtu kama mimi anatembea mguu atanunua gari.
Mambo ni mengi.
Mtu kama mimi anatembea mguu atanunua gari hapa kwa hii hapa.
Hizi zenu zenye hamlipii, mnalipia gari
Nyinyi mnafikiria gari shilingi moja.
gari inaweza zima na kwa barabara huko, msitusumbue. Unanunua gari, unalipia gari na simu. Simu ikizima na gari izime, mnalala hapo, unaambia unadanganya watu ni mafuta. Ukiletewa mafuta bado iendi. Hebu ninyamaze wewe, simu na gari inazima mara moja.
Kumbe imezima. Wewe hiyo taa niko nayo. Hiyo taa ya simu ya gari kuzima niko nayo. Na ukumbuke iPhone pia ilikuwa ya kukopa. iPhone pia ilizima hiyo siku. Yeah.
Hebu niende hivi.
Kwanza Pretuma nataka kuniwekea fuel ya full tank nayo ushago. Peter Kioi semeje na kusalimia.
Halo shemeji.
Mambo Peter.
Bwana, nimepata pesa yako?
Mambo. Sijaangalia hadi.
Eh, wewe nituma pesa yako kitambo sana leo,
Mbona sija.
hata ni jana.
Umetuma kwa namba yake?
Ngoja niangalie.
Hebu unatuma kwa namba gani? Unatuma kwa namba yake ndio maana hajaona. Hana hiyo namba.
Yenyewe anaitwa Elizabeth.
Niliibiwa. Hey.
Oh, sawa. Sasa hiyo ataipata tu. Kama umetuma hapo ataipata. Atapata Monday.
Sija replace line, simu yangu ilikuwa imeibiwa.
Alibiwa simu akipeleka delivery ya Goodies town.
Oh, pole.
Juzi. So na nasikia simu ilizima na gari ikazima.
Wacha nikwambie hiyo namba imeishia. Eh, akaletewa mafuta akasema hiyo yake inawashangwa na remote na ameacha kwa nyumba.
Ndio hiyo. Kumbe ni
Huku nje kujionyesha ni mbaya huku.
na hizi vitu unajuaga wapi? Kwani tunafanya kazi the same na wewe kwa hii hapa? Hizi vitu unajua. Pretuma nayo mama. Hebu niwekee tu fuel niende kusahau.
Wewe bado unajipanga sana.
Na hizi vitu unajua, umejua hizi vitu pia mimi the more nazipata the more najua hata wewe unajua. Unazijua aje?
Wewe umekuja jana, si utulie ufunzwe hii mtaa. Nikuulize, ngoja niangalie namba yenye umetuma.
Wewe
Ngoja niangalie namba yenye
naonaga mimi ni mjanja. Hey, wewe naye ni mjanja bwana. Umejua mpaka nikashindwa hiyo iPhone, kumbe ilikuwa ilipa mdogo mdogo, ilizimwa. Alafu ilizimwa kama gari haijazimwa. Gari ikazimwa, sasa hawezi piga simu. Ilibidi aombe simu pahali.
Alidanganya mtu wa nduthi. Alidanganya ni mtu wa nduthi, mtu wa nduthi ni mafuta inakaletewa akasema ameacha remote tangi na funguliwa remote. Mtu wa nduthi akafungua hiyo tangi bila remote. Hebu niende.
Kwa hivyo umesema hakuna pesa ulitumiwa and I have confirmed from your M-Pesa statements hakuna pesa yenye ulipokea.
Acha na hao watu wacha tu wanitafute, watanipata tu kwa kona hapo.
Na walisema mlikulana na yeye, lakini watu pia wako na umbea hapo. Nikashindwa.
Nimekula na nani?
Ati mlikulana.
Na nani?
Toka yake dada.
Enda straight to the point, takangi shortcuts.
Na nilisikia ati hiyo 4,000 ulikuwa unapewa ati yo. Sijui nikasema nilisikia hizo hebu nikuchezee hizo recording za udaku ingine nilipatana nayo hapo.
Mimi usije rekodi, niambie kenye unaniambia nisikie kwa masikio yangu.
Na sitaki kutaja majina hapa. Mimi ni Kayole boy. Wewe umejua kwa utawala.
Sema sema ana Benta ama useme huyo ni mwingine Paris.
Okay, hii Peter, ngoja nikuulize swali moja alafu kabla ushuke. Hii 4000 ulitumiwa ya nini?
Wacha kushinda kupita pita kando. Wewe si mwanamke, wewe ni mwanaume. Go straight to the point. Sema tu
Si anabenta, anabenta, okay. Ile siku ulipea anabenta 50,000 ya nini?
When was that? That was long time ago. Long time ago. And nilinyamazia because
Was there a relationship between the two of you?
sikulangi malaya. Nimekwambia hivyo. Wacha kushinda kupita kando kando. Mimi sikuli malaya. Period.
Nimemaliza. Mimi sikuulizi swali, I'm done. Ni kumoto maze. Hey. Wah. Hiyo inaitwanga from the horse's mouth. Hata nimemaliza sasa. Sikuulizi swali lingine. Wah. Guys, ni mimi naweza uliza hizi swali nyinyi za mwezi uliza. Kama hiyo ni jibu hata siulizi zingine. Niko sawa.
Atipitani kule nini?
Tafadhali uchukue mtu mwingine yeyote hapa kwa comment section ukule. Unakula takataka zinatembea hapa TikTok, matako wazi, kila mtu azunguka huku akijipaka makaro laituko. Malaya wa TikTok, maumbwa. Hata waogi wanavaa tu akitembea huku akinuka huku, hata wakikalia gari yako anaacha ondoyo hapo mbwa wao. Hebu nishuke hapa.
Ni moto maze. Ni moto. Ha? Hey. Ha. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, asema Bwana, je, ukaa ndani yangu nami ukaa ndani yake. Aulaye mwili wangu ni moto. Wow. Guys, ni kubaya. Si kubaya sana, sawa? Yeah, ni kubaya. Wewe jua ni kubaya. Sio kurahisi sana. Peter Kioi, I trust you. Peter na kuaminia mbaya. Sawa? Na kuaminia mbaya. Katika upelelezi mimi na wewe tuende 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 tuende. Lakini nakuaminia mbaya. Nimeconfirm hapo M-Pesa statement, sijaona jina ya Paris. Ni Paris ama ni Paris? No. Paris or something. Hey. Lakini hapo kwa Ondoyo. Ni kumoto manzi. Hapo miti. Miti kwa hapa nimemwona. Miti kwa hapa. Hey. Sijui sasa tutaanza kutetea nani guys? Kulopandisha Kioi amalizie hapo kwa malaya. Walishai date. Mimi nasoma those are not my words. Nasoma hapo walishai date. Mimi sijui guys kama walisema ukweli. I don't know. Jue hiyo mambo ni moto. Hey, mimi siwezi ngoja na beta fungue live niende nikakaa huko. Hey. Ni moto, ni moto guys, ni moto. Na hizi vitu zilikuja aje zikafichuka? Okay, what happened? Unajua hii chai hata kuna kitu sielewi. What happened? What happened guys? What happened? Up Paris. Paris ako wapi? Paris. Ni udaku itaniua. Sielewi kitu hapo lakini sawa tu. Watu wa US in the house, asanteni sana. Naona wa Germany hapa, naona watu wa Seattle. Naona kichwa kubwa kwa the area. Karibu sana.
Au watu wa California pia kama sisi.
We, naona Don the King hapa. We, Cindy alisema ati mimba yake haikutaki.
Iliniramba Collo,
Ah, TikTok ni mambo ni mengi. Guys,
iliniramba.
hatuwezi ongelea hapo kuhusu Peter Kioi because Peter Kioi yeye mwenyewe anajua kinachomwinda, I mean anachowinda, na umejua Peter hawezi winda kitu yenye hawezi winda, so najua anaweza winda kitu yenye anaweza winda. So ni kumoto manze. Sawa. Hapo sio kuzuri sana juu umejua ubaya TikTok ni evidence inaweza pop up anytime. Hiyo ndio ubaya TikTok. Ubaya TikTok ni evidence inaweza pop up anytime. Vibaya sana. Kimwe hapo mtu siku nyingine hapo. So hiyo ndio ubaya TikTok. Evidence inapopingia pa. Unarudi unasema we tiko seu. Sio kuzuri. Sio kuzuri hata kidogo. Sawa sawa. So yes. Mwita yuko hapa. Ametoka. Ni kubaya guys.
Howie.
Na sasa Paris alisema hata ametoa namba Peter wapi?
Howie. Howie.
Ha?
Howie.
Paris. Ulitoa namba Peter wapi ndio umtumie pesa? Na huyu Paris ni TikTok ama ni nani? Mi oh.
Go! Guy!
Hawe nafanya nini? Anapaka mafuta. Anakaa aje tena? Ulisema Vaseline huwezi kaa kwa hii nyumba. Sana. Guy. Sio vile kanakaa.
Na kioo.
Mpanguze. Mpanguze mafuta. Huyu kijana yangu ni mafuta man. Huyu anakuwa shida gani?
Haki ha, sure.
Mpanguze mkono, toa hiyo shati yake. Kono unataka kubleach. Nyakwara kwapi amuuzie mkono huko?
Mbona unajipaka mafuta hivi hawi wewe?
Mpanguze kabisa.
Napenda kuwa na mwana.
Mpanguze nimeuchie nyakwara jana kwa amuuzie mkono huko.
Hey, baba.
So guys, mambo ni mengi hapo sitaki kuongelea. Siku nataka niguzie lakini Peter ndiye amefanya nikaguzia.
Sasa ni mafuta.
Juu ukiona mimi naogopa hiyo chai najua. Naweza sema hivi pa ikuje pe we. Najua evidence gani inakuja pahali. Lakini naamini Peter. Peter na kuaminia usiuziwe uoga. Peter na kuaminia usiuziwe uoga. Sawa? Hata kama ni pesa wewe kula kuna 2XL hoodie ziko from medium. Hoodie ziko from medium, white medium to 3XL, black medium to 3XL, dark grey medium to 3XL, light grey medium to 3XL, red medium to 3XL.
Kuna
Kila kitu iko, okay? Yeah. Na by the way, you promote me. Hatuwezi kuwa tunawafungulia chai ya money gift, hamu tap tap, si mimi mjua vile nafanyanga naenda tu live na watu 2000. Si nimetoka kuangusha hapo saa hii. Sawa. Captain Samir, na ngoja unitusi alafu nipigie Jalango. Ulisema Jalango alibaka mtoto mdogo, si ndio? Sawa. Sawa sawa. Na ngoja tu nitusi, nikuonyeshe venye kunaendanga. Na ngoja tu nitusi nisikie nimekasirika alafu nikuonyeshe venye kunaendanga.
dance.
Sawa?
Wai.
Na ngoja tu nitusi nikushow venye kusaa kunaendanga.
Mbona unajipaka mafuta? Kuja hapa. Kuja.
Men trousers ziko. Yeah, trousers za wanaume ziko guys. Men trousers are available, okay? There are many trousers available. Inaitwa nini? Ile nyingine inaitwa nini? Denim trousers are available. Nini? Mpanguze mama.
Kuja hapa, acha kunishautia hapa.
Sasa anajipaka jamaa. Akwenda na bleach. Okay? Yeah. Hoodie ziko sasa, kuna baridi unanunua hoodie. Sawa. Thank you Peter ameni support, Peter ameni promote, Peter Kioi. Mali safi ni mapua kubwa hata hawezi ona kitu. Unajua ule mali safi ni mapua tu akunayo kubwa na kuchamba watu. Eh? Hiyo age yake ya kuna wivu na watoto wadogo kama sisi. Hoodie ni 2500. Ni hoodie warm, unaona venye inakaa ndani? Unaona venye inakaa? Mali safi na wivu hawezi support hata mtu. Eh? Kazi ni kukalisha mapua kilo 5 kwa live na kutusi watu. Kununua hoodie ya 2500 kidogo kumshinda. Ni venye ni Mjaluo. Unajua saa akiwa Mjaluo hawezi support Mjaluo mwenzake. Wivu Pro Max. Wivu Pro Max. Wivu ma wivu. Si tulienda kwa saluni yake tukashuka na 6,000, vitu za kushuka na 2000. Tulishika na 5600. Kitu naweza shuka na 2000 Kayole. Lakini juu ya kumpromote tulienda kumpromote. Mimi ile wivu ya Ujaluo sijaiona. Chicha, asante sana Chicha. Chicha amenunua hoodies. Chicha alinunua hoodie kala gani? Alinunua dark grey, hii ni light grey. Chicha alinunua light grey. Mwiti, thank you so much. Mwiti alibuy hoodie. Nani mwingine alibuy hoodie? Peter Kioi, thank you so much. Semeji yetu Kate, thank you so much. Jennifer, thank you so much. Nyakwar Janeko, thank you so much. Rachel Otuoma amenunua hoodie tatu, thank you so much. Hoodie ni how much? Hoodie ni 2500. 6 yes, tulilipa 6 ndio hapa 5650 kwa mali mara alinunua hoodie. Sabrina mwenye matako alinunua hoodie.
Wote. So
Nani mwingine alibuy hoodie? Msikilize hapana. Nani mwingine alibuy hoodie?
kila mtu mwenye alibuy, just appreciate them. Sasa
Paris je? Paris kama ana kitu cha kukula atatoa pesa hoodie wapi? Prince Mwiti ya Okaro alibuy, ya Okaro alibuy hoodie. Watu wa US walipata hoodie zao juzi, ilienda DHL ilifika. Trousers za wanaume ni pesa ngapi? 1500. King Master alibuy wapi? Ndiye afukuzwe. Abuy hoodie hapa afukuzwe. Snow White, ya Snow White alibuy top shirts, top t-shirts za cotton. Alibuy cotton t-shirts.
Seven of them. Okay? Zile.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.